Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Zuhura Kopa pamoja na meneja wake Doris,
Yep. Okay.
ambaye juzi kati hapa bwana tuweza kuwaletea habari zao bwana kwamba walikuwa wanajifichia sana issue nzima ya Diamond Platnumz kuwa katika mahusiano na Zuchu.
Na Zuchu.
Na Diamond bwana aliingia pale bwana. By the way ni kwamba Doris, manager wa Zuchu, jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na kama tunavyojua kwamba Wasafi wote, awe mtangazaji awe nani, yani ili mradi upo Wasafi, siku yako ya kumbukumbu, cha msingi kumbuka tarehe yako tu ya kuzaliwa.
Okay. Sawa. Sawa.
Kuna chochote kinaweza kikatokea. Unaweza ukapewa hela au unaweza ukapewa gari, unaweza ukapewa nini, unaweza ukapewa nini. So jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Doris, manager wa Zuchu, na alifanya birthday kubwa sana.
Sawa.
Diamond bwana niliona ameingia pale night fulani hivi.
Okay. Mnyama.
Akaingia pale mnyama na nini Zuchu nini akampokea pale nini na nini na nini, nikawa nawacheki tunawacheki nawacheki. Okay, nikasema haya bwana.
Unaangalia kinachofuata ni nini?
Naona sijui baadaye alitangulia ndani, naona kwenda kulala.
Okay. Sawa.
Sasa Zuchu by the way alimsurprise manager wake kwa kumpatia zawadi ya gari.
Okay. Ah.
Yani hawa kwao ndo kitu ambacho sasa hivi
Zuchu sasa hivi kumbe kana pesa eh?
acha.
Unajua mimi nimeona ndinga kabisa hii.
Mtu ambaye anakaa kwenye nyumba milioni 44, ogopa sana, muogope sana.
Nyumba milioni 40 kwa mwaka. Yeah, pesa kwa Zuchu sasa hivi.
Manake gari za milioni 20 kawaida
Yaani kumbe mafanikio nimekuja kuamini kuna sio kama wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
sana.
Yaani kwa sababu kama Zuchu ameingia amewakuta watu kwenye game mwaka juzi tu 2020, Zuchu mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu na anatambulishwa, anaingia anaanza kufanya kazi, lakini leo hii mafanikio alionayo kuna watu ambao wameanza kupambana kitambo sana, lakini still amewaacha.
Makubwa sana.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikionaga vitu kama vile huwa najipa moyo sana kwamba kumbe wakati wangu ukifika, bumu litatema tu.
Ni kitendo cha siku moja.
Yeah, yani ni issue ya kuamka tu asubuhi bana, kuna mitikasi imetiki hivi na hivi na hivi, mambo yanakaa fresh. Kikubwa tu kumwomba Mwenyezi Mungu pia na kufanya kazi kwa bidii. Usikate tamaa.
Jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo Zuchu kaweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram.
Zawadi yako umeipenda hujaipenda? Kama hujaipenda tuitupe.
Mwaona mambo, nasema mambo, uwezi mambo, mwanangu mambo, na nini wa jiji, utapigana vikubwa bila makusudi, na nini wa jiji, utapigana vikubwa.
Yapo makusudi ilo fumbo lifumbwalo
Ilifumbo lifumbwalo wafumbiwa wewe, kiroboto na kunguni tuna mkwewe.
mtu na mkwewe nafumbiwa wewe
Ilifumbo lifumbwalo wafumbiwa wewe, kiroboto na kunguni.
mtu na mkwewe.
Twende jamani, mambo Zuchu mambo, Rukia mambo, Natasha mambo, naona mambo, jamani mambo, nasema mambo, nasema.
Haya mambo, haya mambo, haya mambo, haya mambo, haya mambo, haya mambo, haya mambo,
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, check walivyo excited. Mdada huyu kupewa gari amefurahia sana.
BMW.
BMW
Hatari sana.
Mdada amefurahia sana, analia kwa furaha na nini, lakini yote na yote tunasema yote ni mema.
Sawa. Okay.
Yote ni mema, kama ambavyo umesema kwamba bwana siku za kutoboa hazijulikanagi.
Kwa Zuchu kipindi kile alikuwa analialia, anasema kwamba oh, maisha si ni nini, nimekatwa hapa sija stoki, kumbe amekuja kutoka alafu anapata kila kitu. Yaani unatoka ndani ya mwaka mmoja tu umesha make hela nyingi, umeshakuwa na vitu vingi, unaweza kumzawadia mtu hata gari ya milioni 20, milioni 30. Yaani ogopa sana.
Sema lakini pia nini? Mmoja kati ya watu ambao nyota zao zimeng'aa kwa muda mfupi ni Zuchu.
Ya sana.
Yaani unajua licha ya kusugua pale muda mrefu, labda angekuwa ni msanii mwingine ambaye kidogo nyota yake, nyota zipo, nyota yake ambaye ni tofauti, huenda asingekuwa na mafanikio kama alionao Zuchu.
Sawa. Ya kweli kabisa.
Kwa hiyo unamuona Zuchu hata kupokelewa kwake amepokelewa tofauti, pokelewa tofauti na wasanii wengi sana.
Mpokelewa kwa ukubwa. Ya.
Yaani nadhani ni msanii wa kwanza Tanzania kuwahi kupata mafanikio iwe kwa mwanaume iwe kwa mwanamke toka mziki umeanza.
Mafanikio kwa ufupi, kwa muda mfupi. Nchi nzima hakuna. Toka muziki umeanza hakuna kumfikia. Hakuna, yani labda tu, labda kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tunapoongelea hakuna. Labda tena watokea tambulisho mwingine msanii mpya afu tuone mafanikio yake itakuwaje.
Kwamba msanii kaingia kwenye mziki kwa mara ya kwanza akapata mafanikio kama aliyopata Zuchu.
Okay. Zuchu kwa muda mfupi hivi. Hapana, mpaka sasa hivi anaendelea kushikilia rekodi Zuchu mwenyewe.
Chao.
Kwa hiyo kako vizuri, kanapata pesa sasa hivi. Yaani zile shida zote ambazo alikuwa anapitia mwanzoni, mara kamechelewa kufanya nini, kutolewa, kanaumia, kashasahau.
Sinamwona hata juzi hapa alipoenda mle kwenye Wasafi kwenye kipindi kile cha Mshamsham, Juma Lokole amwambia, unanepa Zuchu.
Kashasahau kabisa. Yeah.
Akasema, inshallah nini riziki ipo, mtu nakula tunashiba nini.
Risk ya. Yeah.
Yaani shazika.
Yaani si maana yake, yani uhakika kwamba kila mwezi anaweza kupata hata milioni 10 upo, yani kwa maisha, yani ndio hivyo, yani asiwe anakuwa na furaha tu, anawaza nini, yani anajikuta mpaka mwili, yani ukisema kwamba mimi sitaki kunenepa, lakini mwili wenyewe unataka kunenepa.
Upo. Unanepa.
Yani wewe moyo wako hutaki, lakini mwili wenyewe unataka. Ndio tunanenepa tu moja kwa moja pasipo hata kutumia nguvu
Huyu anasema kwamba kwa zaidi ya miaka miwili hakuna msanii ambaye ametoa ngoma zake zote zikaenda mtaani kama Zuchu. Kuna nyimbo ya Zuchu ambayo haijaenda mtaani kwa kiwango kikubwa, zote zimefika. Hii inaonyesha kabisa jinsi gani Zuchu na meneja wake mnaijua tasnia vizuri kwa sasa. Ina kwamba kwa sasa inataka nini, na hii nadhani inachangiwa sana na elimu mlionayo wewe pamoja na meneja wako. Vijana mlioweka elimu zenu pembeni na kuamua kuingia kwenye mziki na mfanye kile kwamba na mfanye kile ambacho nchi inahitaji kwenye mziki. Nadhani ni wakati sasa tupate msanii au wasanii walioelimika. Pia shule jamani inachangia sana katika mziki, kwamba kutaka kujua kwamba soko linataka nini, soko halitaki nini.
kwenye muziki. Yeah. Yeah.
Zuchu anasema meneja wake ameanza, ni rafiki wake since form 1.
Okay. Kwa maana yake wanafahamiana ndani nje.
Yaani toka form 1 ni marafiki. Kwa wakaenda wakaidiana, bwana sisi tutakufa pamoja, tutashuka pamoja, tutapanda pamoja.
Kwa walipo kitu fika tu. Sawa. Hao ndo walijua, akasema kwamba nimchukue.
Ndio maana Zuchu sasa alipopata tobo akasema njoo uwe meneja wangu.
Huyu ndo meneja wangu, kwa sababu pia unakuwa unamjua huyu hapa yuko vizuri kichwani. Huyu nikimweka kwenye hii issue anaweza kuisimamia, lakini sio rafiki tu kwa sababu ni rafiki afu hana confidence hata kusimama kuongea mbele za watu, hata kwenda kuelezea, hata kuomba kitu fulani, hata collab na mtu. Yaani unakuwa unamjua kwamba mimi namwaminia, yuko vizuri sana kwenye mambo mengi tumefanya, tumetikisha.
Sasa mimi nataka niulize, kwa kumbe ukienda kwenye record label unaenda na meneja wakati?
Yeah, lazima yani ndio unatakiwa uwe na mtu ambaye kama utakuwa naye labda ukamwambia labda mnisaidie kutafuta, naweza kuwa naye, lakini kama kuna option ya kwamba unaweza kuwa na mtu ambaye anaweza kukumanage, ambao wewe unamwamini, kila kitu mnaweza mkafanya, tukaongea naye, yani makaratasi, maisha ni makaratasi, tukasaini mikataba hapa nini fresh. Kama mimi sina kwa kweli mpaka sasa hivi sina mtu ambaye anaweza kanimanage.
Kumbe mimi nilikuwa nadhania wanachomoka tu pale, wewe Ricardo Momo.
Utakuwa unamsimamia huyo.
Amleti?
Lazima, ila kuna wale sasa, kwa mfano wale wakuu wa wote. Kwa kuna wale wakuu wale kwa lebo nzima sasa, lazima hao wote wakina Salamu, wakina Babu Tale, kila mmoja sana wa kwake.
Okay. Ndio akina Salamu, akina nani, lakini kuna kuwepo na mdogo ambaye anapewa maelezo kutoka kwa mkubwa.
Kwa mfano wakina yule nani yule Don Fumbwe yupo kwa Ivan, Ricardo Momo yupo na Lavalava, Simbosi yupo na nani. Kwa hiyo ila sasa wale wote wapo chini ya wale wanyama wale watatu. Wakisema sasa tunakaa kuna kikao, wote mameneja wa wasanii wanakuja. Sisi utaratibu ni hivyo wale lebo, kwa sababu sisi tumeangalia sasa hivi wale lebo inazidi kwenda pabaya. Kwa hiyo nyie kila mmoja fanya hiki na hiki.
Ndio maana hata Ibra kweli alisemaga sijui kuna mjomba wake Sijui mjomba wake ndo ana manage sijui kitu kama hicho nadhani.
Ndio manager. Lakini kuna wale wakuu sasa top. Kwa ndo hivyo record label inaendeshwa hivi.
Kumbe na mimi nije nijiweke sehemu mwanangu kwa kasanii ambako ni kadogo katapataga tobo.
Utafuta manager kadogo. Yeah, ukiamua kabisa yani mbona unawezekana kabisa kwa sababu ni issue ndogo ndogo msanii.
Unakuwa unakula kipunga cha bure.
Yeah, unakuwa maisha yanakuwa na sasa napiga show yeye afu pesa mkataba inasema hivi vidogo. Kwa hiyo hapo mwingize milioni 10.
Kwa hiyo cha msingi wewe ni kusimamia tu kwamba bwana, msanii wako ameenda kupiga show, pesa upewe uilete kwenye record label.
Unamtafutia pia wewe, unamtafutia mashow manini nakula nini vile.
Usafiri nini kila kitu.
Inawezekana tu yani mbona wasanii unamwambia mwezi ujao tukashoot.
Okay.